Tunaweza kufanya. Zaidi ni wachezaji kukaa kwenye njia zao, wakijua umuhimu wa mchezo, wakakaa kwenye maelekezo ya mwalimu na ubora wa kile ambacho walikitekeleza kwa asilimia zake ndicho ambacho kimetupa matokeo mazuri. Na nisiseme hivi kwamba labda tumecheza na timu ya hovyo, tumecheza na Simba ambayo kusema ukweli kama una timu ya kawaida kawaida, kwa waliofuatilia mchezo mwanzo mwisho nafikiri wangeona kwamba ulikuwa ni mchezo wa aina gani. Na hata sisi tulipata goli tukawa tunaendelea kulisherehekea goli letu, lakini tulikuwa tunaomba wasisogee zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanasogea, kwa sababu wakisogea zaidi ya pale maana yake watatoka kwenye njia ambazo tumewaweka sisi na isingekuwa faida kwetu. So walikuwa ni wapinzani wazuri kwenye mechi ya leo Simba, na wapongeza kwa hilo, wamecheza vizuri sana. Azam FC wamecheza vizuri pia kwa morali ya hali ya juu. Tumepata ushindi, ndio hicho ambacho tulikuwa tumekitafuta hapa.
Hashim, tuambie Mpumelelo Prince Dube mrimisi bila shaka magoli yake. Hili goli analifunga inawezekana kwa muda mrefu hajafunga. Wanawaza mnajisikiaje?
Kwanza Dube amemind kwa nini hajafunga magoli mawili matatu leo. Nafasi ya kufanya hivyo ilikuwepo, na ameomba kama inawezekana tucheze nao tena saa 1 asubuhi au kesho saa 7 mchana, jua kali, manake usiku hii ngoma imeshindikana, au sio? Lakini Dube ni mchezaji mzuri, wote tunajua, na timu zote Tanzania hakuna striker kaliba ya Dube ambaye, yani hakuna mwalimu ambaye alikuwa hatamani kuwa na striker aina ya Prince Dube kwenye timu yake. So kwetu ni furaha kwamba amefunga kwa sababu inamrudishia striker confidence, inatengeneza hofu kwa wapinzani kwenye timu ambazo zitafuata michezo yetu inayofuata. Kama ambavyo mnajua tarehe 30 tunacheza na Ihefu, na baada ya hapo tutaanza tena kuwaza ratiba ngumu ambayo iko mbele yetu. Lakini tunajua kwamba huu ni mwanzo mzuri baada ya kupata ushindi kwenye mchezo mgumu dhidi ya Simba, na Dube amefunga, kaniambia sio mwisho, anaendelea alikoishia leo. Mbombo amemind kwa nini hajacheza, ilikuwepo nafasi ya yeye kufanya jambo. Nimefurahi, afisa habari wa muda amepata ushindi leo.
Ibwe, ndani ya siku 47 Azam akamtimua Denis Lavagne, raia wa Ufaransa. Sasa hivi timu iko chini ya Kally Ongala kama kocha wa muda na Agrey Morris kama kocha msaidizi. Azam ina uharaka kupata kocha mkuu mpya wa kudumu au wanasikilizia kama ilivyo kwa Simba ambao wamemwamini mzawa?
Of course ipo haja ya kuwa na kocha mkuu haraka inavyowezekana, kwa sababu wazungu wanasema the earlier the better. Ukiwa naye mapema ni bora zaidi. Kocha mkuu atakuwa wa muda mrefu, maana yake atakuja ata inject project yake na ataweka mipango yake ya muda mrefu kwa maslahi mapana ya timu huko mbele tunakoenda. Kwa hiyo kwenye swala la kocha uharaka upo, na ndio maana management inaendelea kupitia na kureview maombi ambayo tumeshayapata zaidi ya maombi 120 kama nakumbuka vizuri, ya makocha wazawa na makocha kutoka Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Kila mmoja ana hamu ya kufundisha Azam FC. Na uhakika kama kuna mtu aliwaza kwa nini Lavagne ameondoka na kwa nini kapewa timu Kally Ongala, leo atakuwa ameelewa kwa nini timu ilikuwa na Kally Ongala na Agrey Morris. Morris anaijua vizuri timu kama mchezaji mwandamizi. Kally Ongala ni mchezaji ambaye aliwahi kupita kwenye timu yetu wote tunamjua. Alikuwa kocha wa washambuliaji na ameaminiwa kama kocha mkuu. Aliwapa mchezo mzuri Yanga, amewapa mchezo mzuri dhidi ya Simba na ameweka rekodi ya mchezo wa kuaminiwa kama kocha wa muda. Amepata ushindi kwenye mechi ngumu ambayo sisi tuliingia kama underdog kweli. Kwenye karatasi Simba alituzidi kila kitu, lakini mwisho wa siku plani imefanya kazi na tumetoboa.
Ibwe, mara nyingi inasemekana kwamba makocha wazawa hawaombagi kazi katika vilabu vya Simba, Yanga, Azam, wanaamini kama hawatapata. Umesema kuna CV zaidi ya 120 naweza nikakutoa mazawa. Labda ni CV ngapi za makocha wazawa ambao ziko mezani kwenu zikiomba kazi ya kocha mkuu wa kudumu?
Nathibitisha kuna makocha maarufu wa hapa nyumbani Tanzania zaidi ya 7 ambao wameleta maombi yao. Kwa hiyo huyu anayesema labda ni kwenye upande wa timu yao, na sitaki kuamini hilo kwa sababu sitaki kuamini kama kuna kocha mzao hataki kufundisha Simba, Yanga, Azam FC, Mtibwa. Hakuna.
Kwamba wajiamini, anasema kwamba hivi vilabu vinaamini makocha wa nje kuliko wazawa.
Sio kweli. Ukiprove unaweza. Mimi nitazungumza football. Mimi ni shabiki wa mpira unaofundishwa na Selemani Matola. Kuanzia yuko na Polisi na Lipuli, tulikuwa tunaona hata hizi timu kubwa ikiwemo Azam FC kwenda kucheza na Lipuli ilikuwa shughuli wakati anasimamia benchi Selemani Matola. Tunaikumbuka vizuri Mtibwa Sugar ya Zuberi Katwila, tunamkumbuka vizuri Mecky Maxime, tunakumbuka makocha wote wakubwa ambao wamewahi kufanya kazi na timu za daraja la kawaida hapa Tanzania na wakafanya vizuri. Mind you kwamba hawa makocha wamefanya kwenye timu ambazo sisi tunazichukulia kama ni timu za kawaida, sio? Imagine akija kupewa timu kama Simba, Yanga, Azam ambazo zinaweza kulipa vizuri, wana wachezaji wa quality tofauti tofauti kubwa kutoka ndani na nje ya Tanzania, alafu wakawa kazi yao ni kuwatumia tu. Juma Mgunda ameprove na Simba, umeona vile ambavyo anaweza kufanya, sio international, local Kote anaweza kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa makocha wazawa, nafikiri ni uoga tu ambao wanaingia wao wenyewe, lakini wakifanya kitu cha kuaminiwa na unaweza kuaminiwa ukafanya. Imagine academy kama Cambiaso imekabidhiwa kwa Mecky Maxime. Meki anasimamia academy nzima kuzalisha vipaji vitakavyokuja kuika baadaye. Ni imani kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ni swala tu la mtu kujiamini, ukipewa nafasi una prove, mwisho wa siku unaingia kwenye barabara.
Niambie Hasheem, ulifanikiwa wapi kuwahamasisha wana Azam? Cause leo hapa wakati ngoma imeisha wameuteka uwanja kweli kweli, wameshangilia kweli kweli. Mlifanikiwa wapi kuiteka Benjamin Mkapa?
Mimi napenda kuongea ukweli mgumu. Mimi napenda hivyo. Yaani niliingia nikawaambia, wakati tunazungumza kuna ambao walikuwa wakinong'ona pembeni kwamba zile. Mimi nikawaambia sikilizeni, tunatengeneza team, tunatengeneza fan base nje. Kama unahisi sio muda, basi tuweke pembeni, tukuweke pembeni, usitukwamishe kwenye hiki ambacho tunataka kukifanya. Na alhamdulillah wachache ambao wamepata nafasi ya kuja uwanjani wametupa imani ambayo tulikuwa tunataka. Kwa hiyo na uhakika hii imeamsha hata imani kwa wachache ambao wako nje. Wakati huu ambako tutakwenda pia kuzunguka tena kwenye matawi mengine, kuzungumza nao, kuhamasishana, kuweka mipango, mikakati, vikundi vya ushangiliaji, tuone namna gani wanaweza kutupokea, na uhakika watatupokea vizuri baada ya hiki ambacho tumekifanya leo.